Hii ni Sdk Media na Pambe za Uswazi. Leo tuko pande za Buguruni bwana, katika kipindi chetu cha Pambe za Uswazi. Na katika Pambe za Uswazi bwana, leo nitakuwa na kaka zangu hapa wawili kama unavyoona. Itakuwa ni tofauti kidogo kama na hapo ulipozoea. Mimi ni Zahra Omari bwana, tutapiga story katika pande hizi za Buguruni katika segment zetu zote mbili, katika segment ya mtaani kwetu pamoja na segment ya Pambe ya leo. Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juma Hamza.
Juma Hamza.
Ndio
Jina maarufu hapa mtaani
wanaita DJ Katoto.
DJ?
Katoto.
Na hapa
Kwa majina naitwa Theodore Robert.
kwa hapa mtaani unakujua kama nani?
Kwa mtaani naitwa MC Tido.
Niko na MC Tido na MC Katoto bwana. Hawa ni ma MC. Ukiwa na jambo lako, ukiwa na shughuli yako, wenyewe hawana mbambamba yani. Muda wote wapo katika masuala yao ya kazi. Sasa bwana MC Tido na MC Katoto, mimi nataka mniambie hapa wadada wenu kwanza wa mtaa huu ama wa Buguruni hii mnapokaa, wenyewe wanapenda vitu gani kwanza?
Kiukweli wanawake wa huku bwana, cha kwanza hao wanapenda sana miziki. Yaani shughuli wanazipenda tena wanazipenda haswa. Yaani kuhusu shughuli uambie kitu. Yaani ni hatari.
Kwa na nyinyi kama ma MC mnakiwakisha huko.
Kwa sababu sisi tunalipwa, tufanye kazi bure. Tunalipwa, sisi tunawapa burudani. Tunawapa burudani wana enjoy. Ndio Uswahilini tena kwa mambo kama hayo. Ndio tunavyoishi.
Kwa hiyo hamna mbambamba, hamna longolongo, kokote kule mnafanya kazi.
Sisi tunafanya kazi, watu wana enjoy. Yaani ndio hivyo. Yaani mbambamba longolongo hakuna.
Shughuli kwa upande wenu huku zinaendaje MC? MC nani?
MC Tido.
MC Tido.
Shughuli huku zipo kama zote. Shughuli zipo kama zote. Hakuna weekend ambayo tunapoa, hakuna siku ambayo tunapoa. Shughuli ziko mpaka Jumanne, Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Vijola lele lele, kijora usipokata kijora ngumi mkononi. Kata uzi wako ni kata uzi wangu. Sijui unaelewa? Huku ndo shughuli zetu zinavyoenda. Hakuna mbambamba, mziki tunao tunatamba nao, MC kama mimi, show show uwanjani. Yani tupo hivyo kwetu.
Kwa hiyo huku mtu labda akiwa hajakata labda sare kwa hao wadada inakuwaje huku mtaani kwenu?
Ya ugomvi. Yaani wewe ukate sare ya mwenzako afu mwenzako ana shughuli, sijui hujaja kukata. Mnapigana. Yaani wallahi mnapigana, mnauana. Sababu nakuwa hujalipa fadhila. Wenyewe wanasema fadhila. Kwa hiyo mwenzako akikata cha kwako na yeye lazima akakate cha kwake. Bila hivyo ni ugomvi na utaimbwa. Yaani siku ya shughuli MC akishika mic lazima akuimbe. Kwa sababu kwa sababu unakuwa hujalipa fadhila.
Kwa lazima umpaishe kwanza kidogo.
Haiwezekani mwenzako anakuja anajikwinya achukue cha kwako, afu mwenzako leo ana jambo lake wewe usije au usikate kijola chake. Ukiuliza au sina hela. Sasa mwenzako anakata, ulijuaje hela kaipata? Lazima ukate.
Sasa hana hela, sasa inakuwaje?
Hilo swala kusana hela utajua hela, ndio maana kuna vitu vinaitwa mikopo. Wewe kakope uje ukate uzi wa mwenzako, ndio tunavyoishi Uswahilini.
Kwa upande wa kutunzana huku kwenu inakuwaje? Yaani wadada, mambo ya kutunzana, maana tunajua kuna ile issue kwamba tunza nikutunze, nipe nikupe. Ehe, inakuwaje hapo?
Yani hapa watunza ni kutunze ipo kila siku. Na mtu anakupa leo mzigo wake, baada ya siku tatu ataka mzigo wake umrudishie. Mtu akikuletea mzigo wake 5,000, 10,000 yake umpelekee. Akuletea mzigo wake 10,000, 20,000 yake umpelekee.
Ako inapanda dau kumbe.
Inapanda dau. Nikikuletea mzigo wangu 50,000, naomba shughuli yangu yote nikuletea hata kama imepita wiki 5, wiki 2, sijui siku ngapi, mzigo wangu wa laki uwe mezani. Hauna 80,000.
Mi basi nilijua labda ya 50 narudisha ile ya 50, kumbe lazima kipande dau.
Lazima kipande. Nimekuletea kama mtu hauna, lazima jina lako liwasilishwe kwangu.
Sasa kama mtu hana
Lazima nikuweke juu juu mtandaoni, lazima nikuweke juu juu uwanjani. Yaani siku hiyo shughuli itakuwa kwa kweli, lazima uimbwe. Na mzigo watu utake usitake utaleta. Maana ni ngumi mkononi, lazima utolee taya.
Aya, sasa kwa mfano sasa ndo hajaleta sasa, kakosa kwa kwenye kukopa, sijui kunyang'anya mnavyosema, kuimbwa kaimbwa kakosa, sasa inakuwaje?
Yaani kwanza swala kukosa hilo futa, kwa sababu shughuli inapangwa. Sio kwamba unakuja kualikwa bwana kesho nina shughuli leo. Shughuli inapangwa, mtu anapanga mwezi, miezi miwili. Kwa hiyo mpaka mtu anakuja kupata taarifa, maana kashakuja kutaarifu, ujipange kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Ukiona wewe mpaka siku ya shughuli hujalipa fadhila za watu, haina jinsi, kuimba utaimbwa wewe, watu watakupiga vijembe. Na mimi kama kawaida ukinikuta kwenye kibodi ndo sikwambii, yani nitakurusha kwa vijembe mpaka utasema. Kwa hiyo ndo tunapoishi. Kwa hiyo yani huku kifupi mtu akikuletea mzigo na lazima kidogo Urudishe mzigo, na sio kurudisha ule uliolotewa, uzidi zaidi ya ule.
Sasa huko wanakuwa labda wanaangalia labda fulani ana hela nyingi, kwa nikienda na laki yangu najua nitapata 200,000, au labda huyu pangu pakavu nikimpa na nitampa 5,000 atanirudishia 10,000. Au wanakuwa wanafanyaje?
Yaani katika maisha hiyo ipo kwamba unaweza kumwangalia mtu fulani ana hali fulani, yule nikimpa 200,000 kurudisha 200,000. Ila kwa huku wewe hiyo haijalishi, uwe una uwezo uwe hauna, mtu akuletea laki utarudisha 200,000, mtu akuletea 200,000 utarudisha 400,000, 300,000. Ndio hivyo tunavyoishi. Kwa hiyo haina jinsi, haijalishi wewe uweze kuipata, sababu kama huwezi kuipata basi usiile mpaka unaila, maana unaweza kuirudisha.
Kwa hiyo silo uiweke usubiri na mtunze mwenzako hiyo hiyo.
Yaani kama ushaikubali kuipokea na ishakaa zaidi ya siku mbili siku tatu ishapita, haina jinsi tena hiyo. Wewe ushaila, utabidi uilipe na uizidishe zaidi ya yologewa. Ndio mambo yanavyokwenda.
Kwa upande wenu nyinyi ma MC sasa tunahamia kwenye upande wenu nyinyi. Ndio kama hivyo mtu kakosa labda ushamuimba huko ushamchafua kipasavu yani, afu labda naye akapata jambo lake. Hapo inakuwaje?
Na yeye kapata tena jambo lake tena lingine. Kunichukua atanichukua, lakini kutegemea tena mitunzo kwa watu lazima itakuwa hafifu. Kutokana ajulikana mitunzo arudishi. Kwa watu tena kumpelekea tena mizigo kama mara ya kwanza hakuna. Ndio yale tunasema kama kuna la ziada basi utapewa buku. Hawezi tena kupewa mzigo wa maana. Hivyo yani.
Na huku labda kwa upande mwingine labda wadada shughuli zipi hasa labda ndo wanakuwa na amsha nazo?
Huku shughuli ambazo zinaamsha, kwanza kila shughuli inaamsha amsha. Lakini siku mtaani kwetu kila siku tunazaliwa.
Kila siku?
Tunazaliwa. Yaani kila siku lazima azaliwe mtu.
Kwa hiyo leo pia kuna jambo.
Yaani leo pia kuna jambo, tupo lele lele. Muda tu bado. Jana tumetoka kwenye jambo, leo pia kuna jambo. Tutapumzika labda Jumatatu, Jumanne pia tuna jambo. Sijui unaelewa? Kwa maana siku kwetu ni birthday ndio zipo juu. Haolewi mtu, achezi mtu, apokei mtu, hamna komunio, hamna ubatizo. Huku ni birthday mwanzo mwisho.
Sasa kila siku watu wanazaliwa umesema. Sasa kwa huku hamna ndoa, hamna labda nini sijui ni birthday tu.
Ndoa majaliwa. Mtoto wa mjini ndoa yake birthday. Ndio huku kwetu ilivyo.
Kwa huku mtaani ni birthday kwenda mbele yani.
Huku ni birthday tu, hakuna shughuli nyingine.
Sawa dada yenu mnawaambia jamani, maana birthday sasa zitakusha kwa too much. Na nyinyi MC kidogo labda mpate kasherehe ka ndoa, mnawaambia dada yenu
Yaani tuambie kuhusu nini?
kuhusu ndoa, maana tayari birthday zishakuwa nyingi kama mnavyosema hapa. Kuhusu ndoa vipi?
Kwanza kama ulivyoambiwa ndoa majaliwa. Huwezi kumforce mtu anatokea ndele kwa mwanaume, wewe unataka ndoa, hicho kitu hamna. Kwa hiyo kama Mungu ampangia kuolewa ataolewa, kama kuolewa bado basi birthday zitaendelea mpaka tutaposema basi, kwa sababu sisi tunachoangalia riziki dadangu. Huwezi kutuambia sisi tukamforce mtu aolewe, akiolewa birthday atafanya lini tena? Kwa hiyo mwache.
Sasa kwani akiwa kwenye ndoa birthday hawezi kufanya?
Ukiwa kwa mwanaume na ukiwa single, yani vitu vile tofauti.
Kwa hiyo subiri kwanza. Kwa hiyo dada yenu huku wote wako single au ndo?
Hamna, yani hiyo nimekupa kama kuelezea, lakini kuhusu single si nini, wengine wameolewa na wanafanya mabirthday. Yaani kiufupi huku ndo uluka yao, yani kufanya vitu kama hivi. Si unaelewa?
Sasa mimi nazungumzia kuhusu swala la ndoa. Kwa nini ndoa hakuna birthday nyingi?
Yaani huku ndoa zipo. Ila ukisikia mtu kaolewa wewe mlangi, lakini Mzalamu, Mluguru, si nini, huko kuolewa wewe majali.
Kwa Warangi ndo wanaolewa huku kwenu, Waluguru Wazalamu hawaolewi.
Warangi huko wanaolewa. Huko Warangi wanaolewa sio mchezo. Lakini Waluguru si Wazalamu. Kama wewe nani? Birthday tu.
Kwa hiyo bana Warangi huku kwenu ndo wamejaa wengi au Wazalamu?
Kwa huku mtaani huku Warangi wapo. Warangi wapo, lakini wengi sana changanyikeni, ila Wazalamu wamezidi. Wazalamu wengi. Na ndio maana kila siku mambo haya. Si unajua Wazalamu tena jinsi walivyo. Wewe sio Mzalamu hapa?
Mimi sio Mzalamu.
Basi Wazalamu ndio watu wa vitu hivyo, wanapenda sana sherehe sherehe nini. Kwa ndo tunavyoishi mtaani kwetu. Ila ukisikia sherehe nyingi birthday. Sababu yani mwezi huu ndo kuna birthday mpaka yani utasema.
Nyinyi mmesema ni ma MC. Sasa nataka niulize kitu. Kwa mfano labda ndio mtu ataka kwenda kumsuta mwenzake kwenye shughuli hizo nazo mpo?
Kama kawaida nahusika.
Hadi kwenye kusuta watu.
Lazima niwepo kwa sababu ndo kazi yangu. Lazima niwepo ndo kazi yangu, ukijifanya mnazo lazima tuingizane maeneo hayo. Lazima tukupe amsha amsha.
Kwa kokote mnapiga.
Yaani popote tunapiga.
Kwa mimi niko na jambo langu nataka kumsuta mtu hapa nikikufuata fresh.
Yaani fresh kabisa kwa moyo mmoja. Lazima nije kuamsha popo.
Unaambia nini Wazalamu? Sasa unaambiwa nini bwana Wazalamu na mambo yao ya birthday?
Mambo ya birthday huwezi kumkataza mtu.
Yaani huku huwezi kumkataza mtu usifanye birthday au usiendelee na hizo shughuli kwa sababu yaani tayari kashatoa mizigo yake, hana shughuli ya kufanya. Sasa na mimi hapa MC tayari nishapa na watu mizigo, kwa sababu mimi mwenyewe lazima nikatoe mzigo. Nishampa mtu tayari mzigo wangu, mimi sina shughuli ya kufanya, lazima nitaweka birthday yangu uwanjani. Lazima nikiweka birthday lazima mtu aje, siwezi kutokufanya shughuli, sina shughuli na mizigo yangu ipo kama yote, lazima niweke birthday uwanjani ili nipate mizigo yangu. Kwa hiyo kuwashauri kitu Wazaramo yani inakuwa inashindikana.
Kwa hiyo washauri unawaambia tu waendeleze birthday.
Yaani kwa kifupi naambia waendeleze birthday kwa sababu mimi ndo riziki yangu.
Hayo upate ugali.
Ili nipate ugali, tupate kuheshimiana.
MC nani?
MC Tido.
Jamani, MC Tido anasema Wazaramo endeleeni hizo mambo za shughuli bwana za birthday. Wapate mialiko bwana, wapate kuingiza kitu kinywani, maana ndo siku hizi kila kitu kutegemeana. Ukiwa na jambo lako bwana, muite MC hapa, anakiungurumisha vizuri tu hela yake mkononi aka ana mbambamba, ana shida. Sasa huku kwa upande labda wa ugomvi ule kusutana nini, kwenye mashughuli kama hayo inakuwaje?
Yaani kusutana kivipi yani?
Kwenye shughuli hapo sasa ndo tayari mpo kwenye shughuli mama, kila mtu labda ana jazba lake la roho, ana gharika lake la roho, anataka alitoe, inakuwaje?
Yaani hapo yani kiufupi kwamba kama wewe una bifu na mtu, yaani hapo ugomvi unatokea sana kwenye nyimbo. Kama mimi nikikaa pale kwenye keyboard nikiplay, kuna ngoma ukiplay kama kuna mtu linamhusu, lazima utaona kuna watu yani wananyosha kidole mpaka anataka kutoboa macho. Sababu inakuwa sio mchezo. Yaani mtu atakuichezea hiyo nyimbo mpaka unasema huyu ndo aloimba. Maana mtu unacharuka, yani kiufupi anacharuka. Sababu kuna nyimbo mtu ukimpigia hapa na ugomvi na mwenzani inamkosha. Inamkosha na hapo hapo utasikia DJ na kubandika ni gani nyingine.
Kwa hapo wewe ndo unasikia raha kwa sababu unabandika mama, ndo mambo yanaenda bulbul.
Kwa sababu sinapata riziki
Sasa huoni kama unagombanisha watu hivyo?
kwa kupiga nyimbo tu ndio nigombanisha watu.
Ndio sasa si wanakuwa labda watapigana hapo, watagombana, maneno yatakuwa mengi, wewe huoni kama unagombanisha watu?
Mimi kipindi nakuja kuomba nyimbo siambii mimi na ugomvi na yule. Mtu ananipa hela tu nataka nyimbo fulani. Kwa hiyo zile nyimbo nazoziingiza labda ndo zinazidi kumkosha na ndio maana anafurahi. Kwa hiyo mimi ugomvi kwangu, yani tuseme si wengine kama tumezoea. Kama yeye anaona labda nimepiga hiyo nyimbo kwa sababu ya mtu fulani kumfaidisha, hamna. Hizo inatokea katika kazi. Ndio tunavyoishi.
Sasa ndo ugomvi ushatokea pale pale, inakuwaje MC unaacha kupiga nyimbo unaendelea?
Yaani pale ugomvi ukishatokea sasa pale, mimi pia nacheza na ambaye mtu anakuja kunibandika. Mimi nacheza na mtu ambaye anakuja kunibandika, wote watu wangu, lakini mimi nacheza na mtu nacheza na tajiri. Tajiri anakuja kuniletea mokoto, naomba nichambie mtu fulani uwanjani yupo, mimi nacheza naye.
Kwa unaendeleza kupiga magoma sana, so wa ugomvi.
Mimi naendeleza kutoa maneno. DJ wangu kwa katoto anaendelea kutia vichombeza vya music, mimi napiga maneno yangu. Lazima useme.
Hizo kazi mnazofanya mjae kufuatwa labda kutishiwa vitu?
Kwa mimi binafsi hakuna mtu akunifuata mtaa huu.
Wote na wamudu.
Yaani mtaa huu hakunifuata hakuna, kwa sababu hata mimi kila mtu ananihala. Mdomo wangu ndo unafanya mimi watu waniogope. Hiko ndo ninachomshukuru Mungu. Yaani hakuna mtu akuja kunifuata, kusema kabisa ni wewe na shida na yaani hakuna, na sijui kama atakuja kutokea leo au kesho.
Kwa wakikufuata
Kazi wanayo, lazima aseme.
unawachama na wenyewe unawafungia mtaa.
Kwa sababu mimi yote siogopi, mimi kwa mjumbe tunapelekana polisi kawaida. Popote pale lazima turushane ngumi, lazima nitatue.
Kwako inakuwaje? Labda ndio hivyo tayari sasa shagombanisha watu, inakuwaje? Watu waje kukufuata kukutishia vitu nini labda?
Mimi kunitishia, kuhusu kutishiana kwanza kunitishia uwezo, kwa sababu kwenye shughuli ukiangalia asilimia kubwa wanakuwa wengi sana wanawake. Kwa hiyo mwanamke uje kunitishia mimi nakuwa vitu, yani vitu vile tofauti, labda uniloge. Labda uniloge, lakini kwa kunitishia labda yani kunitisha uwezo.
Mwenzako kasema hapa anamshukuru Mungu kampa mdomo, maana ukiamua ukigalambua la kwako huko anakuja naye anakufungia mtaa. Wewe kwako umejipanga na nini?
Mimi mdomo kiukweli mdomo sina, ila anachoona Mungu kanijalia ufupi. Kwa hiyo ukija tu mimi nitakupiga nyobo nitakukimbia. Yaani kugombana naye siwezi. Kugombana naye siwezi. Kwa ndio hivyo. Lakini kama mtu kaja kishari, unajua kwenye maisha mnaelekezana. Mtu akija kishari unamwangalia kaja vipi, lakini akija kishari zaidi haina jinsi, itabidi tumpe vibao viwili akalale.
Bwana, huko nipo nimeambiwa yeye bwana nashukuru Mungu kampa mdomo. Ukija na jambo lako uje vizuri, uje na akili timamu. Ukija kiamna amna anakupa la kwako kufungia mtaa, mambo yanaenda. Huku yeye anakuambia mchawi mbio. Bwana, mpaka hapa hatuna la ziada katika segment yetu ya kwanza ya mtaani kwetu, na moja kwa moja tuende katika segment yetu ya pili ya pambe ya leo. Tutaanza na challenge yetu kwa MC Tido, ataenda kutufungulia challenge yetu ya leo. Kana laudi tusikie hapa.
Okay.
Halo.
Halo.
Vipi shemeji?
Safi, mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, hofu.
Safi. Za toka jana vipi mlipoenda kumsalimia na ni rafiki yenu?
Zatoka jana nzuri.
Mlienda kwa rafiki yenu jana?
Hapana shemeji. Hatukwenda kumwona rafiki yetu, bali tulienda Mbagala kwenye shughuli.
Hamkwenda kumwona rafiki yenu kwa nini?
Hatukwenda tu sehemu, kuna mambo yaliingiliana.
Mambo yaingiliana kivipi? Wewe mbona umekuja hadi hapa mmemchukua mwenzio na mkasema mnaenda kwenye shughuli, mnaenda kumsalimia ndugu yenu?
Ndio ilikuwa hivyo, lakini kuna mambo yalitokea, maana kuna shoga yetu mwingine hivi.
Mambo yatokee ndio muende kwenye shughuli?
Ndio shemeji.
Yaani mambo kutokea ndio muende kwenye shughuli? Kumbe nawe upo kwenye kuchochea shoga yako, yupo katika, umpeleke katika kudanga eh? Au unamuingiza katika mambo sio ya shughuli?
Hapana shemeji, mimi sijui.
Hamna cha sijui. Nyie hamjaenda kwenye shughuli wala wapi, nyie mmeenda kwenye mambo yenu.
Tulienda kwenye shughuli Mbagala shemeji.
Sasa mambo ya kwenye shughuli na kumuona mgonjwa wapi na wapi? Wewe mbona mmeniambia hapa mnaenda kwenye kumuona mgonjwa?
Hata shemeji hapo itabidi sasa muulize mke wako. Hii sio mkeo shemeji sasa.
Ni mweze mke wangu eh?
Ndio.
Basi sawa. Na kuanzia leo hapa shemeji sitaki tena nikuone. Kwa sababu wewe ndio katika kumpotosha mke wangu.
Haya, shemeji tafadhali.
Hamna cha tafadhali, kuanzia leo hapa sitaki tena nikuone.
Haya sawa, nimekuelewa kuanzia jana.
Hapa sitaki tena nikuone kwa sababu wewe ndio unampotosha mke wangu, na leo pia wewe mke wangu pia naye kazi anayo.
Ah, mtajua na nyenye.
Naona nyinyi mnachezea ubongo wangu.
Mtajua na nyenye, mimi siwezi kuingilia.
So mtajua wenyewe, hapa sitaki tena nikuone.
Haya poa, nishakuelewa, kata simu.
Sawa?
Kata simu.
Hamna kukata simu, wewe ndio umepiga.
Shemeji, mbona umeamka na mimi?
Mnamka naye vipi?
Haya basi.
Mnaleta upumbavu.
Jamani, challenge kama ulivyosikia bwana. Wameaga wanaenda huko kumsalimia sijui mwenzao, lakini kumbe hapa wameenda sehemu nyingine. MC Tido kwako ikoje hii?
Hiyo katika maisha inatokea. Na una watu tunadanganywa sana.
Kwa hapa mchumba wako leo kazi anayo.
Hapa leo mchumba wangu kazi anayo.
Na huyo shemeji naye akipita akijileta.
Yaani shemeji akijileta lazima avunjike miguu. Lazima avunjike miguu. Yaani achukue nje wangu apeleke kwa watu wengine.
Bwana, challenge imeenda kama hivyo. Na sasa tuhamie kwa DJ Katoto bwana. Na yeye challenge itakuwaje? Yaliyomo yamo. Utateteana au utasema ukweli au ndio itakuwa kama ilivyokuwa kwa MC Tido hapa. Ngoja tuone, sisi hatuna maneno mengi bwana, tunamwachia DJ Katoto na shemela wake tuone atakuwaje. Haya, tumpigie shemela DJ.
Shemeji yako.
Tusikie hapa. Sasa mimi itakuwa ni wifi yangu.
Ah, huyu ifi yako. Simu inaita. Napokea au na hiyo sana. Halo. Habari yako?
Salama labda wewe.
Salama mzima.
Mzima mzee shemeji yangu.
Sasa unaendeleaje?
Jambo kidogo shemeji.
Sasa jana mlienda hospitali?
Jana yeye tulienda.
Mlienda hospitali.
Ndio.
Ukapima ukaambiwa na nini?
Malaria,
Na nini?
typhoid,
Kingine?
UTI.
Na dawa ulipata?
Nasubiri matunda tu shemeji yangu.
Usijali kwa hilo. Hapa kuna kitu nataka nikuulize kidogo, uniwekee sawa.
Ehe, niambie shemeji yangu.
Mpenzi wangu kwanza jana mrudi saa ngapi?
Jana saa 4.
Saa 4. Mpenzi wangu nimemuuliza mimi katika kumhoji kwangu, kaniambia jana bwana nyinyi hamkwenda hospitali. Kaniambia nyinyi mjaenda hospitali jana, mmeenda kwenye shughuli.
Mbona sisi tulienda hospitali?
Sasa wewe unasema umeenda hospitali, yeye anaambia mnaenda kwenye shughuli. Sikuelewi shemeji. Shida nini kwani?
Tulienda hospitali na si nilikuja hapo nikamfuata, nikamwona kabisa hospitali.
Sawa. Ulikuja au mimi kosa langu kuruhusu wewe kutembea na mpenzi wangu kwamba mfatane muongozane?
Hamna.
Sasa Sasa kwa nini mnidanganye? Yeye anasema mmeenda shughulini, wewe unaambia mmeenda hospitali, wewe unaingia akilini?
Tumeenda hospitali.
Sasa nisikilize kwanza, nisikilize. Umesikia? Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Mimi kwanza upumbavu sipendi, si unanielewa? Alafu hapa nazungumzia swala la mke, unajua nazungumzia mchumba. Mimi nimetoa pesa pale, sio kama nimemuokota yule.
Naelewa kama ni mke shemeji yangu,
Sasa kwa nini unifanye mambo kama hayo? Unataka nini kutoka kwangu? Eh?
mambo gani tena?
Mambo gani uyaone? Haiwezekani mpenzi wangu mimi umchukue uende na sehemu sizo hapo unaniletea miayusho.
Sehemu gani shemeji? Mbona tumeenda hospitali.
Umeenda hospitali wapi? Yeye anambia mmeenda shughulini, mmeenda kusapuka. Mmekuwa mamsapu. Wewe mamsapu au? Eh?
Basi ndio tulienda.
Ah, kwa hiyo unakubali sasa hivi kama ndio, yani ujione nani kwamba unaniweza sana, si ndio?
Bwana msinichanganye, mke wako naye sikayataka.
Yes. Ah, mke wangu anataka. Sasa nisikilize wewe mama. Umesikia? Kuanzia leo sitaki kuona kwangu na usisogee katika himaya yangu, nitakuumiza wewe dada.
Uniumize.
Nikuumize kwa hiyo wewe yani wewe unasema hivyo unatakaje? Nataka nijue.
Mke wako kataka mwenyewe.
Sawa, kataka mwenyewe. Kuanzia leo ushoga na mke wangu umekufa. Nitapokuona na mke wangu sikuulizi mimi.
Basi sawa, kuwa shoga yake yeye, maana unaona kabisa faida.
Ah, unanitusi, si ndio?
Sio hivyo.
Unanitusi, unanitoa akili. Mama, asante mama, umeniweza kwa matusi yako umeniweza, ila utapokutana na mimi mama yangu kimbia.
Changanya. Peleka ufupi wako huko usizingue.
Ah, sawa sawa, haina shida. Nakutakia mchana mwema.
Salimie mke wako.
Inshallah. Ila utapokutana na mimi kimbia. Dada, we mdada we, nakuonea huruma na ulipokuwa mweupe. Mbona utakuwa mwekundu?
Au bwana.
Sawa. Mjanja wewe, kwa sababu tunaongea kwenye simu, tukishaonana mimi najua nakupatia wapi wewe.
Mwenyewe una ugoko umekukomaa kama nini, ukae utishetishe nini?
Nashukuru. Mungu akipenda.
Challenge ya moto kama mlivyoiona hapa. DJ Katoto, neno moja.
Wewe umeataka. Yaani ndio unataka ya mama. Mimi ndio maana kwa sitaki kumpigia huyu mwanamke kwa sababu najua. Unaona nimeshaloleta sikuzalilishana huko. Anaosema ugoko wangu, ugoko umefuata nini? Tunazungumzia ugoko hapa? Hapa nazungumzia swala kuhusu yeye na mke wangu alienda wapi, anazungumzia swala ugoko. Si dharau hizi.
Lakini kasema hapo mke wako mwenyewe ndo alitaka kuenda.
Sasa kipindi anakuja, kwa ajili gani hajaniambia ukweli? Shemeji, sina nenda shughulini.
Labda unamkatazaga.
Kumkataza si mali yangu, kwani mke si mali yangu? Nimeenda kutoa hela, mimi sijatoa mbuzi, sijatoa, yani sijatoa makaratasi. Nimetoa pesa mimi.
Kwa leo wifi hali ipoje leo?
Mimi sisemi sana. Unasikia? Sisemi sana. Kama haya mambo yanaisha baba yaishe. Sababu nimeshagafilika.
Jamani, challenge ilikuwa ya moto kati ya DJ Katoto pamoja na MC Tido bwana. Kama uliosikia bwana, mashemeji zao wote wamewakana huku hospitali, huku kumwona rafiki, lakini sivyo ilivyo bwana. Na mpaka kufikia hapo bwana, hatuna la ziada. Nilikuwa na MC Tido pamoja na DJ Katoto hapa katika kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho. Na kufikia hapo bwana, sina la ziada. Ulikuwa na mimi Zahra Omari, call me Daddy's Daughter, nyuma kamera Mula 28 anatungalisha vizuri sana. Mpaka wakati mwingine, bye bye.